Zamani sana kulikuwa na msitu mkubwa uitwao msitu wa Mamba Mweupe. Ulikuwa msitu wenye mito ya ajabu, miti mikubwa yenye matunda ya kila aina na wanyama wa kila namna. Ndani ya msitu huu waliishi sungura Mjanja, fisi mroho na simba tamaa. Sungura alikuwa mdogo, lakini akili yake ilikuwa kubwa kama mlima. Alijua njia zote msituni, alijua nyoka hana masikio lakini husikia kwa tumbo, na alijua kila tone la mvua lina ladha tofauti. Fisi kwa upande mwingine alikuwa mroho sana. Hata kama ana chakula chake huiba cha wenzake. Alikuwa akipenda kusema hivi:
Mimi siwezi kushiba kama tumbo bado kuna nafasi ya matunda mawili.
Simba alikuwa mfalme wa msitu, lakini alikuwa na tamaa isiyo na mwisho. Alitaka kuwa na kila kitu: chakula bora, mapori ya kijani, heshima kutoka kwa kila mnyama na hata jua lifate amri yake. Siku moja msitu uliingia katika msimu wa kiangazi. Mito ikakauka, majani yakakauka na matunda yakakomaa hadi kuanguka. Wanyama wakaanza kuhangaika kutafuta chakula na maji. Ndipo fisi akapendekeza wazo kwa simba na kusema,
E Mfalme Simba, kwa nini tusimkamate yule sungura? Ana siri za misitu yenye chakula na maji atakaye. Tunamla.
Simba aliyekuwa na njaa na tamaa alitabasamu kwa meno yote 32. Kisha akasema,
Hebu kamlete hapa, atatupeleka hadi kwenye chemchemu ya uzima.
Fisi kwa haraka akamfuata sungura, akamdanganya kwa maneno matamu na kumwambia.
Sungura rafiki, Simba anakutafuta kwa jambo la heshima kubwa.
Lakini sungura hakuwa mjinga. Alijua tabia ya fisi na tamaa ya simba. Akachukua mkungu wa ndizi mbovu na akaficha kwenye gunia. Ndani ya gunia hilo alificha pia kifaa cha ajabu, kibao cha ukweli kilichokuwa kinarukaruka kila mara mtu anaposema uongo. Sungura alifikishwa mbele ya simba. Simba akasema kwa sauti ya ukali.
Sungura, tuambie, wapi kuna chakula, wapi kuna maji? Ukificha tutakula wewe.
Sungura akajifanya mjinga, kisha akasema.
Mimi ni mnyonge tu, lakini kabla ya kusema, tukubaliane kutumia kibao cha ukweli. Kila mtu aseme nia yake halisi mbele ya kibao hiki.
Kisha fisi akacheka na akasema.
Mambo ya kitoto hayo.
Sungura akatoa kibao akakiweka katikati ya wote, kisha akasema.
Mimi nataka kusaidia msitu upate maji na chakula. Kibao, sema ukweli.
Kibao hakikuruka. Wote wakakubali sungura anasema ukweli. Fisi akasema.
Mimi nataka kusaidia wanyama wote.
Mara paa, kibao kikamchapa fisi kichwani. Wanyama wote wakacheka. Simba akasema.
Mimi nataka haki na usawa kwa wote.
Mara paa, kibao kikamgonga simba puani. Ukimya ukatawala. Sungura akatabasamu na kusema.
Sasa naweza kuwaongoza twende kwenye mahali pasiri penye maji ya maisha.
Kisha sungura aliwapeleka njia ya pori gumu. Walipitia kwenye kichaka cha miiba, maporomoko ya mawe na daraja la nyoka. Fisi akawa analalamika kila dakika na kusema.
Ai, mbona ni mbali hivi? Mbona hamna harufu ya chakula?
Simba naye alianza kuchoka na kusema.
Mbona hapa ni hatari kuliko maficho ya mamba?
Sungura akasema.
Mambo mazuri hupatikana kwa tabu kubwa, yaani hayataki haraka.
Hatimaye wakafika kwenye mto mkubwa, lakini upande wa pili ndipo kulikuwa na matunda na maji. Kulikuwa na daraja dogo sana linaloweza kupitisha mnyama mmoja tu kwa wakati mmoja. Sungura akasema.
Hili ni daraja la uaminifu. Mroho akijaribu kuvuka kwa pupa atazama.
Fisi alikimbia kwanza, akakanyaga kwa pupa, daraja likavunjika. Fisi akaanguka mtoni, akachukuliwa na maji. Kisha simba alishangaa na kusema.
Huyu sungura ana siri nyingi kuliko chura wa porini.
Baada ya muda, sungura akamwambia simba.
Tumia akili, uvuke kwa utulivu. Ukivuka salama, utapata kila kitu unachotaka.
Simba alivuka polepole. Alipofika upande wa pili, aliona bustani yenye matunda ya dhahabu, maji ya harufu nzuri na nyasi laini kama manyoya. Alitamani kuyamiliki yote.
Kisha akamwambia sungura,
Mimi nataka haya yote yawe yangu peke yangu, wewe huna chochote tena.
Sungura alicheka kwa sauti ndogo, kisha akasema,
Simba, unatamani hata jua liwe lako, lakini tamani giza lisiloisha. Ukijaribu kunifukuza utaona.
Simba akamkimbiza sungura, lakini kila alipopiga hatua moja, ardhi ikabadilika kuwa tope. Hatimaye akazama hadi kiunoni, akashindwa kusogea. Sungura alirudi, kisha akamwangalia simba aliyekwama na kusema,
Tamaa yako imefunga kama ndoto ya fisi mwenye tumbo kubwa.
Sungura akapiga miluzi mitatu. Mara wanyama wengine wa msitu wakafika, wakamsaidia simba kutoka, lakini kwa masharti. Sharti la kwanza likasema asiwe na tamaa tena. Sharti la pili likasema awe mlinzi wa bustani hiyo kwa niaba ya wote. Kisha simba akakubali. Tangu siku hiyo simba alibadilika, hakula tena bila kugawana. Alipohitaji ushauri alimuuliza sungura. Fisi alirudi baada ya wiki 2 akiwa amepungua mwili kwa mateso ya mtoni. Alijifunza kula chake na si cha jirani. Sungura alisifiwa kuwa mwalimu mkuu wa msitu. Je, wewe umejifunza nini kupitia stori hii? Mimi nimejifunza kuwa mjanja huishi kwa akili, mroho hufa kwa haraka, na mwenye tamaa hupoteza hata kile alichonacho. Je, wewe umejifunza nini kupitia stori hii? Tafadhali na kusubiri kwenye uwanja wa comment. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo simulizi nyingine ijayo. Nikukumbushe usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele iliyopo karibu yako kujiwekea nafasi ya kupata stori zaidi ndani ya masaa 24. Until next time, bye bye.